Yesu tusaidie. Ndoa hizi, ndoa hizi, Yesu tusaidie. Ndoa hizi, ndoa hizi, Yesu tusaidie. Matatizo ya ndoa yamekuwa ni kilio kila kona ya dunia. Watu wanalia, ukiuliza nini ni ndoa, ndoa no. Usione nyumba nzuri zimependeza kwa nje, zina siri ndani yake ndoa, zina maumivu ndani yake hizi nyumba nzuri. Angalia magari mazuri, utakuta mtu aendesha vizuri kwa starehe yake. Uliza ndoa yake, huyu mtu anamuiba mwiba. Wewe nenda uliza, ndugu, nipe habari ya ndoa yako inaendeleaje? Wewe mami, nipe habari ya ndoa yako inaendeleaje? Utaona machozi yanalenga machoni, utaona analia, anasema nimeolewa na moto. Huyu anasema ndugu yangu, nimeoa moto, sina amani katika ndoa yangu. We ndoa e. Ndoa imesababisha maumivu ya ndani, watu wanalia, maumivu ya ndani imeleta BP, pressure, mapigo ya moyo, watu hawana amani. Ndoa imekuwa ndoano. Kina mama wanalia, haheshimiwi tena na mume wake, hajapata heshima kwa mume wake. Baba anakimbia na simu, anaongelea kwingine, majibu mabaya, matunzo hakuna kwa mke wake. Ndoa imekuwa ndoana, ndoana. Baba analia, hakuna heshima tena kwa mke wake. Mke anamdhalau, hajui mume wake amekula nini. Mavazi anaandaa asikeli, asikeli. Chakula anaandaa asikeli. Hakuna mahusiano mazuri, si ndoa yeye. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1. Biblia inasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu. Mstari wa 7 anasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu. Badilika mama, acha hiyo michepuko, badilika baba, baki njia kuu wewe. Badilika mama, Yesu ni njia ya kweli na uzima. Badilika baba. Kwa nini utese mwenzi wako? Umetoa wapi hiyo tabia? Umevamiwa, uponywe kwa jina la Yesu. Na hizi simu zimefarakanisha ndoa nyingi sana. Message unazozikuta pale zinachoma moyo, hapendi kuona mwingine ameikamata. Kuna siri nyingi humo, Mungu tusaidie. Vilio, vilio, watu wanalaumu, kwa nini nilioa mapema? Kwa nini niliolewa mimi mapema? Nilijua sina wazazi, Kwa nini ananidharau? Labda kwa sababu